Na tulichoomba ni kwamba wale wananchi, kwa sababu wamekuwa na mgogoro zaidi ya miaka 50, washirikishwe, kama kuna changamoto waelezwe na kuelimishwa wapi, wakishaelewana tuende kuangalia beacon. Na tukakutana pia viongozi wote wa mkoa wa Mara, kwa maana ya wakurugenzi, wakuu wa mikoa, makatibu wenezi wa mkoa mzima, wenye viti, wabunge, wenye viti wa halmashauri. Tukakutana kwa mzee Kachuma pale Bukenye, tukazungumza, tukakubaliana. Lakini mkuu wa mkoa aliwahi kwenda kule Nyanungu kwenye eneo hilo, akatoa matamko ambayo alileta sintofahamu. Akawaambia wananchi kwamba yeye wanauliza maswali hawajibu, ni kama wameolewa. Wakachukia sana. Lakini wakasema kuna wataka kujenga hoteli za kitalii. Wananchi wakasema ina maana tumeshauzwa, hoteli zinajengwa, sababu jambo ambalo hawakuwahi kushirikishwa kwamba kunaweza kuwa na uwekezaji pale. Sasa mimi nilitoka bungeni nikaenda pale nikaongea na mkuu wa mkoa, lakini walipozungumza mambo hayo, ina maana upinzani wakafanya mkutano wakaungwa mkono kwamba inaonekana wao ndio wanatetea wananchi, sisi watu wa CCM na serikali hatuwatetei. Sasa katika mazingira hayo nilienda nikaongea na mkuu wa mkoa nikamwambia jambo hili ni shida ya muda mrefu tangu wakati wa koloni. Wao wananchi hao wanataka tu waelewe mnataka kuweka mipaka wapi, na kama kuna maeneo yapo ndani ya eneo wanafanyaje. Na hiyo eneo ndio eneo pekee ambalo watu wanalima na wanaishi. Mkuu wa mkoa tukakubaliana, nikaenda nikafanya mkutano pale, nikaahidi kwamba wale wananchi kabla ya kuweka beacon watasikilizwa. Sasa anaenda kule kwenye eneo langu, naanzia kwa ndani ya hifadhi ya Serengeti. Kwa kweli hajawahi kuniandikia barua wala kunipa nakala ya barua wala mwaliko rasmi. Huwa nasikia kwamba leo anaenda, na akienda hataki kusikiliza mtu, hataki ushauri, anatumia amri na oda. Sasa juzi mimi nilipata message kwamba mkuu wa mkoa anaenda kuzindua uwekaji wa vigingi saa 6 usiku. Asubuhi yake nikampigia, nikamwambia mkuu wa mkoa, tulizungumza mimi na wewe na katibu tawala, tukazungumza tukakubaliana. Tumezungumza viongozi wa chama wilaya na mkoa mzima tukiwa pamoja, tukakubaliana. Kilichofanya kuwa na haraka leo kwenda kuzindua kuweka vigingi, mimi mbunge hamjanialika, diwani hamjamwambia, mwenyekiti wa kijiji hajashirikishwa, na mnachukua watu kutoka mtaani mnawapeleka kwenye hifadhi, wanapewa posho, wakirudi inaonekana kwamba wameenda kutia saini kwamba eneo lile liwekwe mipaka. Mkuu wa mkoa akaniambia yeye ataendelea, hawezi kurudi nyuma. Unaona kwenye klipu zile maneno ambayo anazungumza, anamwambia, anamdhalilisha mpaka mwenyekiti wa mkoa, anamdhalilisha mpaka mwenyekiti wa wilaya, anamdhalilisha mbunge ambaye mimi nilichosema kwamba mimi maamuzi ya baraza la mawaziri nilikuwa naibu waziri wa TAMISEMI, kwa document mimi ninayo, na mimi ndo alipokuwa nashindwa kuandika vijiji vizuri, nilikuwa nasaidia kuwatajia vijiji kwa sababu mimi ni mtalii wa eneo lile. Lile eneo lina mgogoro wa muda mrefu kwa sababu mipaka ambayo TANAPA wanasema wananchi wanaikataa ile mipaka kwamba sio yenyewe. Kwa hiyo tulitarajia kwenye hali ya kawaida kwamba eneo lile watu wameshatunga mkono. Unazungumza halmashauri ni ya CCM, wenye viti wa vijiji na vitongoji ni wa CCM, diwani ni wa CCM, mbunge ni wa CCM, RC ni mtu ambaye ameteuliwa na Mheshimiwa Rais ambaye yeye ni mwanasiasa na tunahitaji zile kura za wananchi. Lakini mkuu wa mkoa kwa kweli kwenye vikao vyake amesema hawezi kumsikiliza mtu. Na sisi tumeshangaa sana kwamba chama ndio kinaishauri serikali na kukielekeza serikali. Kwa maana ya mkoa Mara kwa sasa serikali inaelekeza chama kifanye nini. Ndio utamwona katibu wa mkoa pale hawezi kusema chochote, mwenyekiti wa mkoa hawezi kusema chochote, mwenyekiti wa wilaya akifurukuta anamwambia sitamheshimu mtu. Nataka niseme tu kwamba bahati nzuri umenipigia simu. Mimi nimeondoka, nipo njiani naenda Musoma leo, kuna kikao. Lakini kesho tutakuwa na kikao cha wana CCM wote wilaya ya Tarime. Na Jumamosi wazee wa mila, vijana, kina mama wa wilaya nzima wameitisha mkutano wa hadhara Jumamosi saa 6. Watakachokiazimia mimi sikijui. Ile shida italeta mtafaruku mkubwa kwenye wilaya nzima. Na wale Wakurya wataungana na Wakurya wa Tarime mjini, wataungana na Wakurya wa Musoma, wataungana na Wakurya wa Serengeti, wataungana na Wakurya wa Dar es Salaam, kwa sababu inaonekana kwamba mimi mbunge kama siwezi kusikilizwa, hata kupewa heshima ya kusikilizwa. Mkuu wa mkoa amesema hataki kumsikia mtu yeyote katika eneo lile, na ninapozungumza ametumia dola, watu wanafanya guarding, wana bunduki, wana mikanda ya risasi wamejifunga, wanachimba na TANAPA wenyewe, wanaweka mipaka. Eneo lile kisheria kuna eneo la serikali ya kijiji na kuna maeneo ya hifadhi. Wale wa TANAPA wote ni watuhumiwa, wanalalamikiwa na wananchi wangu.
Na ifahamike vizuri kwamba Nyanungu, Goronga, Kwihancha, Tarime kwa ujumla kuna makovu ya watu waliouawa, kuna ng'ombe zilitaifishwa, kuna ng'ombe zilipigwa risasi, kuna miji ya watu imechomwa, kuna mazao yalifyekwa. Pale Tarime kama ilivyo Machocho ya Serengeti, ukipeleka mafuso unaweza kujaza wajane. Kilichofanyika na mkuu wa mkoa ameamsha hasira ya Wakurya wilaya ya Tarime kwamba kumbe yale mambo yalikuwa yanafanyika sio bahati mbaya. Na mimi mbunge nimeonekana mwongo, kimsingi nimedhalilishwa. Niliwaambia watu kwamba kwa kuwa mimi nipo chama tawala na tuna mkuu wa mkoa ni serikali hii hii, hakuna jambo mtafanyiwa kinyama, mtasikilizwa. Sasa wananiuliza, ulituambia kwamba wewe ni mbunge wa CCM, chama chenye serikali. Hii ndio serikali tunayoiona hapa leo. Serikali inakuja na mtoto bunduki, wanatokea vigingi kwenye mashamba yetu, na mkuu wa mkoa anawaambia haya, hizo nyumba zenu bomoeni wenyewe, kama hamtabomoa atabomoa yeye. Katika mazingira hayo, maana yake ametoa nguvu kubwa sana kwa upinzani. Wanashangilia kwamba kazi ambayo ungefanya kuomba kura 2024 2025, mkuu wa mkoa Selemani Mzee amesaidia karibia 90%. Swali moja tu watu wataulizwa, tuliwachagua mkatuchanganya mashamba na miji yetu ikachomwa, leo mnataka nini? Na mimi mbunge wa CCM mwaka kesho nakwenda kuomba kule kwa wananchi, nitakuwa na wajibu nini?
Na pengine sasa mheshimiwa, pengine ulizungumza kwamba mliwahi kukaa pamoja na kamati ya mkoa pengine ya ulinzi na usalama mkoa na pengine ya siasa. Maadhimio yenu yalikuwaje? Yalikuwaje? Pengine yanaenda tofauti na yale ambayo mlikubaliana.
Ambacho tulikubaliana, hapana, tulichokubaliana kwenye vikao vyote ni kwamba kama kuna jambo lolote tutashirikishana na wananchi, wataambiwa na wataalamu, ili kama kuna mtu ana swali atauliza swali ili watu waelewe. Ndio tulichokubaliana. Lakini la pili, tulimwambia mkuu wa mkoa kuna maamuzi ambayo inawezekana unatekeleza ni ya serikali, lakini chama wasiende fronti, kwa sababu kama ukienda ukampeleka kitu wa mkoa pale ukatoa maamuzi ambayo yanaumiza watu, ina maana wale wananchi wakiwa na malalamiko wataenda kwa nani? Maanake hawana mtetezi. Halafu unaposimama kwenye hadhara unamwambia mwenyekiti wa wilaya kwamba nikome, nitakushughulikia. Unamwambia mwenyekiti wa mkoa kwamba unakuja kudanganya watu, hilo halitafanyika, msilete siasa hapa publicly. Maana yake hata kwenye uchaguzi ujao mwenyekiti wa wilaya pale Tarime, mwenyekiti wa mkoa Mara Chandi hawezi kwenda kuomba kura kwenye jimbo lile. Na hizo kata tatu ni sehemu ya kata 10. Wanapozungumza wale ni jamii moja, wameungana, wameniita kwamba mbunge, tunataka kauli yako. Sisi hapa hii hoja ile ajenda ni zaidi ya udiwani, ni zaidi ya ubunge. Wanasema kama mnatuhamisha ni lazima mtupeleke sehemu ya kwenda kuishi, na wamesema hawezi kubali ndugu zao Nyanungu akaondolewa, uondoe Wakurya wote wilaya ya Tarime. Kwa jambo limekuwa baya zaidi, na nimeitwa na wazee wa mila ambao ni watu wenye sauti kubwa, na mimi pale bahati nzuri ni chifu wale Wairegi, wamenipa hiyo heshima. Kwa hiyo ni mwaka wakati mgumu sana, kwamba kama mbunge ambaye nimekaa kwenye vikao tukakubali, hata mkimuuliza mzee Gachuma alikuwepo, waulize wabunge mkoa wa Mara, muulize Sagini naibu waziri alikuwepo. Ni kikao tulizungumza vikao viwili vitatu vizuri pamoja, lakini mambo yale mkizungumza sasa sijajua kwamba kuna ajenda ya kuuza mkoa wa Mara, labda hatutaki kura zao watu, kuna ajenda ya kuuza wilaya ya Tarime. Mimi kwa kweli mpaka kichwa kinaniuma, sijajua shida ni nini pale. Yaani unaambiwa watu wana malalamiko, mimi nasema nalalamika, kuja kunipa nafasi dakika mbili tatu kunisikiliza, hata kama ana maswali ya kijinga nikuulizwe nijibu, kuna shida gani hapo? Mimi sijaelewa shida nini pale.
Na pengine sasa mheshimiwa, ili mambo yaweze kwenda shwari ni nini kifanyike sasa?
Mimi ushauri wangu ni kwamba lile zoezi ambalo linafanyika, kwa sababu wanapanda maeneo ambayo watu wana makaburi, maeneo ambayo watu wana mashamba na nyumba yao, maeneo ambayo SENAPA wenyewe walichimba visima ili vitumiwe na wananchi. Lile zoezi lilipaswa kusimama, la kwanza. Jambo la pili, wananchi wanataka kuelewa mnatumia njia ni ipi kuweka mipaka, mnaweka mipaka maeneo yapi? Na sisi unajua tulishafanya kazi kubwa sana pale. Mimi nilifanya mikutano kata ya Kwihancha, nikafanya mkutano kata ya Goronga, nikafanya mkutano kata ya Nyanungu. Kule Kwihancha walienda wataalamu wakakaa na wananchi pamoja, wakakubaliana Iliyokuwa imebaki ni kwenda kuweka vigingi kule juu. Watu walisema wamechukua wananchi wa kawaida ambao sio viongozi na hawajui mipaka, wakagoma ya zoezi likasimama. Mkuu wa mkoa tulimshauri kwamba kwa kuwa Kwihancha kule wenyewe walikubaliana kwenye vikao vya ndani wakaweka mipaka pamoja, simwende muanzie kuweka beacon pale ili hao ambao wameambiwa kwamba wanauzwa wapate elimu kutoka Kwihancha. Ndio alimwambia mwenyekiti wa wilaya, kama unataka kwenda Nyanumbu utaenda, kama hutaki usiende, mimi naendelea. Ndio akatoa ile kauli ambayo ametoa pale. Kwa ile kauli kwa kuwa alienda akawaambia kwamba hapa nataka tujenge mahoteli, watu wanaamini kwamba wao wameuzwa na sisi wawakilishi wao kupitia Chama cha Mapinduzi inaonekana sisi tunawauza. Kama yeye mkuu wa mkoa, watu wakalalamika, nikaenda nikaongea naye, akasema watashirikishwa. Nikaenda nikawaambia, leo ameenda mwenyewe kwa mikono yake na kwa mdomo wake na kwa amri aliyopewa yeye jenerali, anatawala pale kijeshi, ameanza kuweka beacon bila wenye viti wa vitongoji, bila mwenyekiti wa kijiji, bila diwani wa eneo, bila mbunge na bila kikao chochote cha ndani.
Na pengine kwa hapo pengine sasa wito wako ni upi pengine kwa serikali zaidi? Pengine kuna haja ya kuingia pengine na uamuzi mkubwa zaidi?
Mimi namuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais ndiye amemteua mkuu wa mkoa kuja Mara, na yale mambo yanayofanyika watu wanaweza kaamini kwamba kwa huyo ameteuliwa na watu wanalalamika, wanapiga kelele. Ni vizuri sauti za watu wa Mara, sauti za watu wa Tarime na Nyanumbu wakasikilizwa hata kwa uchache tu, wapate heshima, pamoja kwamba ni watu maskini, ni wakulima, ni wafugaji, inawezekana sio wasomi sana, lakini wana utashi. Ni vizuri Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo wale watu wasikilizwe, na wale watu wameshaandika nyingi kwenda kwenye chama wilaya mkoani, hawajawahi kufanya kikao pale hata cha tawi. Kwa kinachoumiza ni kwamba kumbe tunakuwa tunalalamika kwamba tunapigwa risasi, tunalalamika ng'ombe zinapigwa risasi, tunalalamika watu. Hivi tunavyozungumza pale kuna watu karibu 9 wamepotea katika mazingira ya kutatanisha. Mwezi uliopita kule Kwihancha watu wengine 9 walipotea. Yaani kuna mamia kwa maelfu ya watu ambao wanapotea. Sasa hao watu wa TANAPA ndio wanatuhumiwa, lakini wao leo ndio wanaweka mipaka wenyewe. Yaani mtu ambaye anakulalamikia, unaenda kwenye shamba langu unaanza kujimegea mwenyewe kwamba mimi nitakata mpaka hapa. Kwa kweli jambo lile halipendezi na imeleta taharuki katika wilaya ya Tarime, italeta taharuki kwenye mkoa wa Mara, na hiyo itaambukiza uonevu huo na hisia hata maeneo ambayo walishakubaliana watu watarudi nyuma, kwamba kama kuna nguvu kubwa inatumika hapa, tuna shida gani? Hii nchi ni kwetu sisi wote. Wale ni Watanzania, wamekuwa wakiishi pale miaka yote. Kama ni wanyamapori, ni maliasili, ni utalii, ni manufaa kwetu sisi wote. Sasa kwa nini situmie wengine wanufaike? Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Rais jambo hili, kwa sababu yeye ndio amemteua huyo jenerali kuja Mara. Yeye ningemuomba atoe maelekezo wale wananchi wasikilizwe, hata kama hataenda wanavyotaka wananchi, lakini wasikilizwe. Hilo ni jambo kubwa sana kwangu kama mbunge, ni jambo kubwa sana kwa wananchi wa eneo lile.
Mheshimiwa Waitara, Waziri Mkuu uko naye karibu na inaonekana ni rafiki yako wa karibu.
Naam.
Je, swala hili kushaweza kuzungumza naye ili kuona kwamba kabla halijaenda kwa Mheshimiwa Rais umelipeleka kwa Waziri Mkuu ili kuweza kuliingilia?
Yaani ninavyozungumza nimewashirikisha na mambo yote ambayo yanafanyika na wako kwenye magurupu ya bunge, lakini bahati nzuri Mheshimiwa Waziri Mkuu siku ile ile, siku ya Jumatatu ambaye mkuu wa mkoa wa Mara alikuwa anaenda kuweka beacon kwa nguvu, nilimpigia simu, bahati nzuri ilipatikana asubuhi, nikamweleza kila kitu kinachoendelea kule Tarime. Lakini bahati nzuri 2020 tulipomaliza uchaguzi mkuu, Waziri Mkuu nilimwandikia barua nikimwambia maeneo matatu ambayo yapo nje ya uwezo wa mbunge, mpaka wa malalamiko ya vijana, fidia ya Nyamongo kuwa ndogo kwa maana ya gharama ya ardhi, lakini pia nikamwambia kushughulikia mpaka wa hifadhi ya Serengeti. Kwa hiyo juzi nilimpigia simu nikamweleza kila kitu, akasema analifanyia kazi kupitia Wizara ya Maliasili. Ninapozungumza kwa kweli, najua ana ratiba nyingi na wao walikuwa busy na ugeni wa makamu wa rais wa Marekani, walikuwa na vikao kupokea mambo ya ripoti ya CAG, hatujawasiliana na sijapata mrejesho, lakini taarifa nayo waziri mwenye dhamana anajua, kwa sababu watu wake ndio wanapanda beacon kule. Lakini mambo yote hizo klipu za mkuu wa mkoa ambacho nimezungumza mimi na waandishi, Yale machozi yangu yale, na ningetaka niombe tu wa Tanzania, mimi sio mwoga wala siwezi kulia kizembe. Niliumia sana, sumu ilikuwa imejaa kifuani. Kwa hiyo nilipotoa machozi ndio nikapumua, lakini ukweli ningekuwa pale karibu siku ile, sijui Mungu angeamua nini, kwa sababu kwa kauli za mkuu wa mkoa na namna ambavyo watu wangu wanasuffocate, watu wazima ni miaka 80, miaka 90, na nikikumbuka matukio mengi ya eneo lile na wajane waliojaa, kwa kweli kitu kinaumiza sana. Kwa hiyo viongozi wanajua, na baadhi ya watu wa usalama wa taifa wamechukua hizo klipu, wengine wamenitumia. I'm sure kwamba people are informed. Mimi narudia kuomba kwamba mimi watu wasifikiri kwamba mimi naigiza. Mimi siigizi. Mimi nazungumza hali halisi ya eneo lile. Na hata hivyo mkuu wa wilaya pia anajua kila kitu, DSO anajua kila kitu, lakini kwa sababu anakuwa komanda ni mkuu wa mkoa, yaani huyu ni jenerali wa jeshi, DC wa Tarime ni kanali, kwa akipokea oda anatekeleza. Kwa namna ambavyo nimeona huruka ya mkuu wa mkoa wa Mara, sitarajii kwamba kamati ya ulinzi na usalama itamshauri kitu asikilize. Nimemwona mara kadhaa kwenye vikao, ni mtu ambaye akitamka na jambo lake anataka watu wafanye. Hii sisi tunafanya siasa, sisi hatupo jeshini. Sisi hapa tunashauriana, hatuamrishani.
Na pengine mheshimiwa, kulingana na muda nadhani tutaendelea kukutafuta tuweze kujua nini kinachoendelea katika mkoa wa Mara huko.
Mimi nawashukuru, nipo tayari wakati wote, naenda kwenye kikao, watu ukinipigia baadaye tunaweza kujua tumekubaliana kitu gani, lakini kimsingi hali ya usalama na hali ya kisiasa na hali ya kijamii kule imeleta taharuki kubwa. Wale watu wameitana kama block, kama sasa wilaya. Sasa watu wakiita kwenye tarafa nzima, wazee wanahamasishana kwamba tumekuja kuonewa, ina maana kwenda kutuliza hiyo inahitaji. Ndio maana nikaomba kwa kweli sauti ya Mheshimiwa Rais asikilize watu wale, watu wake wasikilizwe, alafu awashauriwe namna ya kwenda mbele. Mimi ombi langu kubwa ni hilo tu kwamba.